الحمد لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Al-aya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu ndani ya surati Ali Imran pindi aliposema kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa umma bora, ukhrijat linnas, mulotolewa kwa ajili ya watu, ta'muruna bil ma'ruf, muamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na munakatazana mabaya, watu'minuna billah, na munamuamini Mwenyezi Mungu. Kwa aya hii takatifu leo tutatembea na maudhui hii ambayo tumeipa kichwa khairu ummati nafi'atun li ahliha, khairu ummati nafi'atun li ahliha, umma wa manufaa ni yule bora kwa watu wake, ndiyo bora kwa watu wake. Umma wa manufaa ndiyo bora kwa watu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha aya hii tukufu allati tumayyizuna nahnu ahli hadhihi al-umma min al-umami as-sabiqa. Aya hii tukufu aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu ambayo imekuja kututofautisha sisi na umma uliotangulia. Pindi aliposema Allah, kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa umma bora. Mufassirina wakatafsiri kwa tafsiri tofauti, na kila walioitafsiri tarfauna, na kila tafsiri walioitafsiri inatuinua sisi. Katika tafsiri walotafsiri neno hili khaira umma, wamesema ay khuliqtum khaira umma, mumeumbwa mukiwa ni umma bora. Wakatafsiri tena ay wujidtum khaira umma, mumepatikana na kuletwa mukiwa ni umma bora.
Na vile vile wakatafsiri wengine madhkurun, kuwa nyinyi mumetajwa fil kutubi sabiqa, kuwa nyinyi ni umma bora. Hizi ni tatu tu kati ya nyingi walizozizungumza mufassirin. Kuntum khaira umma, arada Allah subhanahu wa ta'ala biqawlihi kuntum, ametaka Mwenyezi Mungu aliyetakasika kwa neno lake hili kusema kuntum, amekusudia al-istimrariya, kuendelea, kwa sababu kauli iliyoko hapa ni kuntum, ambayo kuna fi'lu madhi, ambayo asli ya neno hili ni kana. Kana ina na dada zake, kana ina wenzake. Kwa wenye lugha wanajua kuna kana, kuna asbaha, kuna amsa, kuna wala, kuna bata. Hizo zote ukizifikiria, kwa sababu kana na wenzake wako wanane, na wote wanane kila mmoja ana kusudio lake kwa kipindi. Mbona Mwenyezi Mungu katika aya hii ametumia kuntum ambayo imetokana na kana? Ni kwamba kana hii, kana pamoja na dada zake, hiya ummul azmina, ni mama wa nyakati zote. Kwa sababu ukiangalia asbaha, asbaha inakuwa amekuwa, zama hakuwa hivyo. Amsa amekuwa jioni, adha ni kipindi cha mchana. Sasa Mungu katumia kuntum hii ambayo ni ummul azmina, ma tajuzu li akhwatiha tajuzu laha, kinachofaa kwa hawa dada zake, vipindi hivi vyote vilivyomo kwa dada zake kinafaa kwa kana, bimaana al-istimrariya, kuendelea. Kuntum wasatakununa fi hadhihi dunya lahiqan wa fi yawmi alqiyama kuntum khaira umma, mumekuwa bora fi ilmi llah, katika ilmu ya Mwenyezi Mungu kabla hamujaja duniani, wa baada kaunikum fi hadhihi dunya, na baada ya kuwa kwenu katika hii dunia, wa fi yaumi alqiyama, na katika siku ya kiyama, nyinyi ni umma bora, nyinyi ni umma bora. Lakini ubora hauji hivi kwa kuwa tumesifiwa. Yako mengi ambayo yamethibitishwa na Mtume kuwa ni umma bora, kama alivyosema, nahnu al-akhirun, sisi ni wa mwisho, al-awwalun, lakini ni wa kwanza, kwa sababu ndio awwalu umma dukhul al-janna, ni umma wa kwanza kuingia peponi. Wa awwalu man yaftahu baba al-janna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ni ubora tulionao, ili tutambue hili. Nenda mbele katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa amesema ukhrijat linnas, mumetolewa kwa ajili ya watu. Na hapa ndipo penye kazi. Kaa ukijua wewe kwa ajili ya mwenzako ndipo utakuwa bora. Wewe kwa ajili ya mwenzako ndipo utakuwa bora. Sisi tumekuwa umma bora kwa kutumiliziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo umma uliompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ikafikia Nabii Allah Musa kutamani lao angekuwa katika umma huu. Sasa hii khairia ya ubora Kushinda umma wengine, yafuate maneno ya Mungu yanaposema ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, munaamrisha mema na munakataza na mabaya. Huu ubora wa haya yaliyotajwa ya kuamrisha mema na kukataza mabaya hayakuwepo kwa umma uliotangulia, yalikuwepo kwa umma uliotangulia. Mbona wao hawakuingizwa katika kundi hili moja kwa moja? Rudia aya vizuri, uozanishe na aya nyingine, utajua. Au ifahamu hii aya kwanza, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa nini imetangulizwa ma ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar faturika wa tu'minuna billah, au ukhira wa tu'minuna billah? Zimetangulizwa hizi kwanza, kuamrisha mema na kukataza mabaya, kisha likaja wa tu'minuna billah, lianna al-imana billah sharakana umamun ukhra bidhalika wa al-amru bil ma'ruf amilahu ghayruna min al-umam, walakin hadhihi al-umam al-mutaqaddima innaha qilla wa ba'daha tarakat, walakin ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam innaha istamarrat bid-da'wa al-amri bil ma'ruf wan-nahyi 'anil munkar. Ni kwamba ubora tulionao hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya, umma uliotangulia pia ulikuwa nao. Iman walishirikiana na sisi, nao pia walikuwa na imani, lakini katika kuamrisha mema na kukataza mabaya wao ni wachache kuliko sisi. Na vile vile umma uliacha, baadhi yao wengi waliacha kuamrisha mabaya, kukataza mabaya, na wakaacha kuamrisha mema, sio kama ummatu Muhammad unavyolingania. Hili ndilo ambalo nalana alkhairiyya, lilotupa sisi khairi hii ya kuwa bora. Tukenda mbele, kisha hii kana tumeitafsiri hivyo ili uijue kwamba iliyotumika hapa ya kuonyesha ni bora zama zote. Tukua aya moja uiunganishe, utapata uhakika kuwa ni hivyo. Mwenyezi Mungu asema wa kana Allahu ghafuran rahima. Hii kana Mungu kaitumia kwake. Je, tuitumie kwamba alikuwa au Mungu hapo ni ghafuran rahima na mpaka sasa ni ghafuran rahima? Mwenyezi Mungu siku zote ni ghafuran rahima. Kwa hivyo ijue kana inayotumika hapa na hii kuntu tuliyotumiliwa hapa ni ya istimrar, kuendelea ubora, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni ghafur siku zote. Ukiitafsiri kana alikuwa, umetafsiri kwa ufupi mara moja alikuwa, lakini kusudio lake wa kana Allahu ghafuran rahima, uwe Mwenyezi Mungu siku zote ni ghafur, siku zote ni rahim. Naam, kuntum khaira umma. Wanavyona natuambia tadhkir lihadhihi al-umma bin-ni'am, ni kukumbushwa huu umma kwa neema ambazo zimeletwa kwa umma huu. Fahadhihi al-umma, umma huu, Sheikh Al-Fauzani asema katika kulitafsiri neno hili khaira umma, asema kuwa hadhihi al-umma ummatun Mas'ulatun anil alam. Huu ni umma ambao wenye kubeba masuulia ya ulimwengu, yani ni umma unaohitajika kutendea ulimwengu nini? Wema. Ndiyo kuntum khaira umma. Huu ulimwengu mulioko mumeletwa ili ubora wenu uonekane kwa kuutendea wema ulimwengu. Fa anta, wewe umtendee wema mwanadamu mwenzako, wewe umtendee wema hayawani, wewe utendee wema mti, wewe utendee wema jabali. Kuntum khaira umma, nyinyi mumekuwa umma bora. Ndipo akaendelea kusema nalatul khairiyya, umma huu umepata ubora bil amri bil ma'ruf, kuamrishana kufanya wema na kukatazana munkar. Yakulu Abu Huraira. Abu Huraira katika kuitafsiri aya hii asema, na katika kuibaini kwa hadithi ya Mtume inayokuja mbele asema Abu Huraira, nahnu khairun nasi nati bin nasi bisalasi, sisi ni watu bora, tunawaleta watu kwa minyonyoro. Nini maana ya maneno ya Abu Huraira? Maana ya maneno ya Abu Huraira ni kuikusudia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Abu Huraira kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, antum tutimmuna al-umma, nyinyi munatimiza katika umma. Umma umekuja, umma umekuja mpaka ukabakia umma wa mwisho kutimiza umma. Antum tutimmuna al-umma, nyinyi antum tutimmuna 70 umma, nyinyi munakuja kutimiza umma wa 70. Antum khairuha, nyinyi ndiyo bora katika hao makundi ya umma 70. Wa afdaluha, na nyinyi ni bora zaidi inda Allahi azza wa jalla, kwa Mwenyezi Mungu aliyeshinda na kutukuka. Wa fi riwayati, na katika riwaya ya Tirmidhi, katika riwaya ya Tirmidhi nyingine inasema antum tuwafuna 70 umma antum khairuha, nyinyi mwenda kutana na umma ambao wa makundi 70, nyinyi ndiyo wabora wao. Katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Bwana Mtume ya kuwa kama anavyoeleza Abu Huraira, ajiba rabbuna, anastaajabu Bwana wetu, anaustajabia umma huu ambao ni umma wa mwisho. Ajiba rabbuna, anastaajabu Bwana wetu. Kwa nini? Tudkhiluna an-nasa aljanna, munawaingiza watu peponi bisalasi, kwa minyonyoro. Vipi tawaingiza watu peponi kwa minyonyoro? Au vipi masahaba waliingiza watu peponi kwa minyonyoro? Je, waliwatia mbati kwamba nendeni fanyeni hivi? La. Falamma kana aljihad, pindi ilipokuwa yapigana jihad, Waislamu wakiwashika wasokuwa Waislamu wakawafanya kuwa wao ni mateka, hawakuwa wanawaadhibu, bali walikuwa wakifanya matendo mazuri ambayo yalilainisha roho zao watumwa wale walokuwa katika mikono ya Waislamu. Fadakhalul islama, wakaingia katika Uislamu. Angalia maneno haya, mwawaingiza watu peponi kwa minyonyoro. Ikiwa ni mtu hana fahamu Aweza kusema ni dini ya kutumia nguvu, lakini afaaluhum wa akhlaquhum, vitendo vyao na tabia zao zilizowabadilisha watu waliokuwa ni watumwa wao wakaingia Uislamu. Hakadha antum, nyinyi khairu umma, ni umma bora, mukitambua yale ambayo muko nayo wanadamu Waislamu. Ndipo akasema kuwa ukhrijat linnas, mulotolewa kwa ajili ya watu. Usikae ukazubaa. Mjinga aliyoko jiranini mwako, ukiwa una elimu mfunze. Muovu mwenye uovu wake muonye kwa uovu wake. Ukhrijat linnas, mumetolewa kwa ajili ya watu, mupambane nayo maovu, muyafunze mazuri. Ukhrijat linnas, annas al-aulad, watoto mumetolewa kwa ajili ya watoto wenu, muwafunze dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukhrijat linnas, wazee mumewekewa wazee watoto, muwakirimu wazazi wenu ili mupate al-afdaliya, mupate ubora. Hii ndiyo maana ukhrijat linnas. Matajiri mumewekewa mafukara ili muipate pepo yenu. Fa'lam ayyuhal ghani, jua ewe tajiri, anna alfaqira, ya kuwa fukara, yatlubuka bidunyahu, akutaka wewe na anakuhitaji wewe kwa dunia yake. Wa anta tatlubuhu wa tahtajuhu bi akhiratika, na wewe wamtaka yeye kwa ajili ya akhira yako. Ukhrijat linnas, muletolewa kwa ajili ya watu, mumeletwa ulimwenguni kwa ajili ya watu. Lazima mung'ang'ane, muhakikishe mumekwenda vile atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimewaambia ya kuwa umma uliotangulia ulikuwa ukiamrisha mema, lakini walikatiza. Angalia kuwa waliamrisha mema. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'an, laisu sawa min ahli alkitab ummatun qa'ima yatluna kitab Allah, hawako sawa ahlul kitab. Usije ukasimama tu wewe ukawatukana wote ahlul kitab. Mungu akwambia hawako sawa. Kuna umma unaosimama unaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ndani ya usiku, wa hum yasjudun, na wao wanasali. Haya ni maneno twaelezewa. Kwa hivyo walikuweko na wao na wakayafanya haya. Wa hum yasjudun ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrisha wema, wayanhauna anil munkar, na wanakataza ubaya. Mwenyezi Mungu aelezea wayanhauna anil munkar, wayuqimuna salata, na wanasimamisha sala, wayutuna zakata, na wanatoa zaka, wayusari'una fil khairat, na wanakwenda mbio katika khairi, walakinnahum qilla, lakini wao ni wachache. Ndiyo maana ya kuwa sisi tumepata ubora kwa lile lile wao walokuwa wakilifanya. Kwa maneno haya Mtume, ili tujue ule ubora, nataja baadhi ya maneno yake matukufu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake tukufu, wakati aliposema khairun nasi anfa'uhum, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa zaidi. Lazima unapoishi unufaishe, kuwa kama mvua, unapokaa basi watu hupata thamani ya maji yako. Usiwe mtu mbaya, kuwa Muislamu ambaye wa manufaa, ili uingie katika neno hili kuwa wewe ni katika umma bora.
Vile vile Mtume akasema tena, khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu ni yule anayenufaisha zaidi watu. Na akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi ahsanuhum qadaa, mbora wa watu ni yule ambaye mzuri zaidi wa kulipa. Ulipokuwa wataka haja, ulikwenda ukapiga magoti kwa ambaye wataka haja zako. Leo kumefikia wakati ya kuwa maagano yamepita wakati, mbona wamkimbia anayekudai? Rudi uingie katika ubora. Katika kulipa deni utapata ubora, kama ambavyo aliyekukopesha alipata ubora kwa hilo. Tusiseme kuwa ni hili tu la pesa. Hata viongozi waliopewa uongozi na raia wana deni ya kulipa ya maendeleo kwa raia. Waliweke akilini mwao ni deni ambayo iko katika mabega yao, lao hawatailipa kwa maendeleo. Hili walijue ni deni iko juu yao. Mtume ametuambia mbora wa watu ni yule mbora wa kulipa. Na akasema tena Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum, mbora wenu, man yurja khairuhu, ni yule ambaye hutarajiwa khairi zake. Kila mtu akikuona pengine atarajia tabassum tu katika uso wake, khairi, lakini wengine hawanayo pia. Ile tabassum ni khairi, neno zuri ni khairi, sadaqat ni khairi, msaada ni khairi. Kwa hivyo kuwa mtu ambaye unatarajiwa khairi. Na akasema wa sharru nasi, akasema kuwa man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu, na watu wanakaa katika amani kwa kuwa hawana tamaa ya uovu kupatikana kwake yeye au kufanyiwa na wewe. Huyu ndiye ambaye yumo katika khairun nas. Sasa kwa maana ya hii aya ni kama Mungu hutwambia sisi, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, fakaanna Allah yukallimuna qailan, kana kwamba Mungu huzungumza na sisi kutwambia ya kuwa ibqu ala ma antum alayhi minal khair, bakieni pale mulipo katika khairi muliopewa na ubora muliopewa. Kwa maana idh kanat, maana au idha kanat, maana ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapandisha cheo, falima tanzilun, kwa nini nyinyi mwashuka? Kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Mungu kawainua mukawa juu ya umma, mbona mwajiporomosha? Ukhrijat linnas, mumetolewa kwa ajili ya watu. Hivi ndugu yangu, huna kheri kwa mwenzako wewe? Huna kheri kwa mwenzako? Ziko kheri nyingi. Hebu kuwa rajulan nafia, mtu mwenye manufaa. Kheri ziko nyingi. Kuna watoto ambao ni mayatima, kuna wanawake ambao ni wajane, kuna hali ya usalama imekosekana. Kun nafia. Ha? Kuna wazee wengine hawana watoto wa kuwashughulikia, kuna watoto hawana wazee wa kuwashughulikia, kuna wengine watafuta waume, nawe mume uko na uwezo unao. Kwa hivyo haya yote yatakikana uingie ili uwe katika hawa aliyowataja Mwenyezi Mungu, Khaira umma ukhrijat linnas wa anta minan nasi liajli nnasi, na wewe ni katika watu kwa min ajili ya watu. Usitembee ukaona ni kwa ajili ya nafsi yako, la, kwa ajili ya watu ndiyo utapanda cheo chako. Raisi hawi raisi bila ya nani? Ya raia. Na raia hawi raia bila ya kiongozi. Kwa hivyo ili ulijue, anta minan nasi liajli nnasi, wewe ni katika watu kwa ajili ya watu. Tumikia aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu. Yako mengi ya kufanya, tafuta kheri ufanye, usikosekane katika kheri, usionekane katika ubaya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'ilil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.